Hii ni fiche kidogo, lakini inafanya kazi sana kwa maisha ya mtu. It's called the spirit of error. 1 John 4 verse 6. 1 John 4 6. Roho ya makosa, the spirit of error. Anasema we are of God. He who knows God hears us. He who is not of God does not hear us. But this we know: one, the spirit of truth and the spirit of. Sasa error ama makosa si feelings, ni karoho. Na haka kakitu kakikuandama utafanya silly mistakes in your life. Every time utaishi kujuta. Utakosea katika vitu vingi sana katika maisha. Anasema kuna roho ambayo ni ya kweli, the spirit of truth. And number two, kuna spirit of error. Hapa ndipo utajipata umekosea kwenye maamuzi, utajipata umekosea kwenye kuchoose career yako, utajipata umekosea kuchoose partner wa maisha yako, utajipata umekosea eneo la kukaa. Every time utakuwa na mikosi ya error, makosa. Lakini roho hii ya makosa ya upotevu ikiandama na wewe, huwa unaenda wrong directions in life. Sisi twatokana na Mungu. Yeye amjuae Mungu anatusikia. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua, number one, roho wa kweli. Number two, roho ya upotevu. Muulize mtu, roho gani iko ndani yako? Je, ni roho ya kweli ama ni roho ya upotevu? Roho hii ya upotevu ikifanya kazi kwako, utapotea katika maamuzi, utapotea kikazi, utapotea katika vitu unavyovifanya. Matokeo ni kwamba utajuta every time you live in a regression. Roho ya upotevu, anasema the spirit of an error. Now, mtu ambaye ako makini kidogo huwa anakuwa very strong ili kubadilisha makosa. Sasa pia katika life ukilea makosa, shida si saa hizi. Mwanafunzi anaweza akawa ana dodge homework, akawa ana dodge assignments. Kwa sababu ya nini? Hataki kuchoka, hataki kurudia makosa mwalimu alimwambia forever katika maisha yake. Huyo mtoto mpatie time, yeye ndio huwa wanavuta mikia in the exams. Kutana na mtoto ambaye ameangushwa na mwalimu, akarudi akamuuliza mwalimu, basi inakaa si kuelewa. Mwalimu akamfundisha, within no time unajipata kilikuanga namba 30 kinakuwa namba 5, kilikuwa namba 5 unajipata kinakuwa namba 1. Shida ni nini? Alitambua makosa, akaanza kurekebisha makosa na akaanza kupata the right direction. Mtu yeyote ambaye hawezi rekebisha makosa, you don't get things right. So anasema kwa sababu ya hiyo we are able to recognize, tunaweza kutambua one, the spirit of truth, and number two, the spirit of error. So roho ya error, ya lugha ya Kiswahili anaitumia vizuri, anakuita roho ya upotevu. Hawa ndio watu ambao huwa wanapotea, they don't, anapoteanga hatima yake, anapoteanga familia yake, anapoteanga kazi za kwake, anapoteanga fedha za kwake, yani vitu huwa vinakupotea. Nyosha mikono yako, sema Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, makosa iwayo yoyote katika maisha yangu, oh, kwa ibada hii ninarekebisha makosa katika jina la Yesu. Sitarudia kufanya makosa. I correct my error in the name of Jesus Christ. So lazima ifike point ambapo you can be able to correct an error.